Mambo vipi? Karibu sana, naitwa Joyce Kira the Superwoman. Niko hapa na baby shemeji yenu Nyonga Mkalia Hini, Lazizi, kipenzi, roho yangu. Yeah, long time, si ndio? So guys, tunawatakia sikukuu ya miaka 60 ya uhuru.
Uhuru. Happy 60th, yeah.
Ya miaka 60 ya uhuru. Lakini kabla sijasema lolote kuhusiana na miaka 60 ya uhuru, ni wakumbushe kwamba kwenye channel yetu ya YouTube na Instagram tuna kipindi kipya cha Wanawake Live Chat. Na hapa naomba niseme hiyo ni idea ya kipenzi changu. Wanawake Live Chat ni idea ya Aaron, mume wangu, kipenzi changu, Lazizi, mahabuba, kila kitu. Tunaongea lugha moja. Kwa hiyo ni mtu wa hivi msanii, yani wewe ni msanii lakini nataka kwa upana, yani ni creative, ni nini nini, yani idea kibao. Wanaitwaje?
Ni msanii, lakini nafikiri watu wengi wanafikiri ukisema msanii manake labda wewe ni mwimbaji tu. Msanii anaweza kama msanii wa vitu vingi. Mi ni artist na produce na write songs, plays, nyimbo, programs, TV, short programs, long programs. Yani mi ni creative, I'm a creative person. I'm an artist, I'm a creator, I create, I produce, I write. Yeah.
Asante.
Yeah.
Haya, kwa hiyo tuna kipindi kipya cha Wanawake Live Chat ambacho tumeanza kurusha episode ya kwanza. Iko full, iko kwenye YouTube kwa sababu ni 1 hour, ni kipindi cha lisali moja, lakini kwenye Instagram kwa kweli inashindikana kuupload 1 hour. Kwa hiyo tunaweka vipande ambavyo kwa kipindi cha lisali moja tumeweka vipande vinne. Leo tumemalizia cha 4. Baada ya hapo tutakuja na episode inayofuata. Lakini ni kipindi kizuri, ni chat ambayo ina uwanja mpana wa kuzungumza mambo na tuko wengi.
Kwanza this time nimeleta wanaume. Yani this time nimeleta wanaume.
Yeah. Hebu tuelezee.
So
Kwa nini umeleta wanaume?
kwa sababu huwezi ukazungumzia change ya jamii kubadilika ukawa una deal na gender moja tu. Lazima una gender zote mbili. Hauwezi ukataka wanaume wabadilike alafu uingize kwenye hiyo agenda au hilo zungumzo. Huwezi ukataka wanawake wabadilike bila kuwa involve wanaume. Kwa hiyo wote wanahitajika katika hiyo platform ili tuzungumze wote, tujue wapi pa kutengeneza, wapi kuna issue, then we all talk. Ndio maana Wanawake Live Chat ni platform au ni show ambayo inajumuisha wanaume na wanawake. We sit, tunakunywa, we drink, we eat, we have fun wakati tunazungumzia challenges za kawaida za wanaume na wanawake, but mostly ku make a change kwa relationship, mahusiano zaidi, ili taifa la kesho, yani watoto wetu wawe na environment nzuri zaidi kuliko tuliokuwa nayo sisi.
Kwa nini umechagua topic nyingi ambazo zinazungumzwa kwenye hiyo chat zinahusu sana mahusiano ya kimapenzi kati ya wanandoa au wapenzi? Why?
Kwa sababu sasa hivi, I mean duniani sasa hivi hata wewe mwenyewe umeona kwenye kijamii, mahusiano au mapenzi yanachukua sehemu kubwa sana ya binadamu. Mapenzi, mahusiano sizungumzii tu ya kimapenzi, yani lovers, nazungumzia pia kwa wazazi na watoto, labda watoto wenyewe kwa watoto, majirani, yani swala lile la relationship, mahusiano ya binadamu kwa binadamu yamechukua sehemu kubwa sana ya dunia. Kwa hiyo na hayo yanatokea mwanzoni katika mahusiano ya mwanamke na mwanaume. Kwa sababu jirani yangu mimi anaweza kuwa mwanamke mwanaume. Mtoto ambaye anaweza kucheza mtoto wangu anaweza kuwa mwanamke mwanaume. Kwa hiyo ukiaddress relationship ya mwanamke na mwanaume, unaweza ukadeal na matatizo mengi ya mahusiano mengine pia in general. Lakini pia kama alivyosema nani Alikiba, mapenzi yanarun dunia, right? Yeah. Kwa hiyo sehemu kubwa ya chat hizi, yes, itakuwa ni mapenzi, lakini tuna address mapenzi in a way kwamba tunataka tutengeneze mahusiano bora kwa watu, whether ukiwa na ndoa au kwenye ndoa, na pia ili uweze kuwa na mahusiano mazuri na mwanamke inabidi umuelewe mwanamke. Anaweza kuwa bosi wako, anaweza kuwa mshikaji wako, lakini hii show ina in general ndio inazungumzia hivyo vitu. Yeah.
Yeah, bye. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ina Maana tu kubwa kwamba tuna kipindi kipya cha Wanawake Live Chat ambacho nawakaribisha sana wadau wetu wa Wanawake Live, karibuni sana. Shemeji yenu amenipa ushauri mwingi sana. Ameona jinsi ambavyo naendeleza harakati na mambo mengi, kwa hiyo akashauri pia nijaribu kutumia approach nyingine ili kuweza kuendelea kupeleka ile message kwenye jamii. Kwa hiyo sasa hivi tuna hicho kipindi cha Wanawake Live Chat, lakini pia kuna vitu vingi vizuri tu ambavyo tunaendelea kuvifanya pamoja.
Vinakuja.
Vinakuja. Okay. So leo ni sikukuu, tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru, na sisi kama taasisi ya haki za wanawake na Wanawake Live, goli yetu kubwa ni kuona wanawake wamefanikiwa, wamefika kwenye kilele cha mafanikio. Harakati zetu zote hatutaki wanawake wafanye ukatili, udhalilishaji, lakini tunataka wanawake wawezeshwe, yani wawe empowered, waweze kujisimamia, kujitegemea kiuchumi, wasisumbuliwe, yani vitu kama hivyo ambavyo vinakuja katikati katika maisha yao waweze kupambana navyo, waruke hivyo vikwazo, waende mbele. Tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru, tuna mafanikio gani tunayoyaona?
Nafikiri fanikio kubwa ambalo nafikiri limekuwa labda linaendelea, yani endelevu, kwa sababu ukizungumza mafanikio au change lazima iwe inaendelea, lazima iwe endelevu, lazima iwe sustainable, consistent. Lakini kitu ambacho nafikiri kimekuwa very consistent kwa government yetu na kinaendelea ni ile uwezeshaji, empowerment ya wanawake katika uongozi au katika jamii, katika platform ya siasa. Meaning kwamba katika uwezeshaji wa mwanamke, women empowerment, katika zile five principles, zile principle tano, economic na politics zipo pia. Kwa hiyo serikali ilichokifanya katika awamu nyingi, nafikiri kuanzia ya tatu kuendelea mbele zaidi, namba ya wanawake, viongozi wanawake, wabunge, mawaziri, makatibu, nimeona mpaka majaji, labda ngazi kubwa hata za jeshi na polisi, wanawake wamekuwa wakiongezeka. Sasa hiyo ni muhimu sana ukizungumzia women empowerment, kwa sababu sasa wanaingia kwenye uongozi, meaning kwamba yani contribution yao au uwepo wao pale kutasaidia sana balance ya sheria nyingi za nchi yetu ambazo nyingi zinawahusu wanawake na jamii yetu, ambao kwa hiyo jamii, sehemu kubwa ya jamii wanawake wanahusika sana. Kwa hiyo ukizungumzia women empowerment, lazima wawe kwenye uongozi, lazima wawe kwenye politics. Lakini hicho kwa mimi naona kitu tumekifanya sana consistently. Wanawake wengi wako kwenye sehemu za siasa, hata kuna vyama vya upinzani kilikuwa pia kina wanawake. Sasa kwa leo tunazungumza, tuna rais mwanamke, lakini huyu rais mwanamke asingetokea kama tusingekuwa na makamu wa rais mwanamke, kwa sababu hakupigiwa kura, lakini aliteuliwa akawa ni makamu wa rais. Alifikaje pale? Ni zile steps ambazo zilitokea kuanzia labda awamu ya pili, ya tatu, ya nne, kuanza na kuwa na speaker mwanamke, mawaziri, mpaka tukapata makamu wa rais mwanamke. Then boom, of course sio kwa njia ambayo tungeipenda, lakini tuna rais mwanamke leo kwa sababu ya hiyo system ya consistent ya serikali yetu na CCM ya kuwapa wanawake nafasi kuingia kwenye uongozi. Kwa hiyo kwa mimi hicho ndo kitu number one ambacho nafikiri tunaweza tukajivunia in fact kwa sehemu kubwa ya dunia kwa miaka 60.
Miaka 60. Okay.
Nafikiri ya pili kwa mimi ni ili swala la elimu sasa hivi kwa wanawake kuruhusiwa kurudi shuleni wakipata mimba. To me this is the biggest, kwa sababu elimu ni haki ya raia wa nchi yoyote duniani. Ni haki, sio opportunity, sio fursa kama wanavyoita, sio by the way, sio basi nenda shule. No, ni haki. Kwa hiyo yani leo tukisherehekea miaka 60, to me the biggest change, umeona, the biggest change of all ni kwa mwanamke sasa hivi kwamba sio kwa sababu ya jinsia yake kapata mimba ndo asiende shule. Sasa hivi unaruhusiwa. This is the biggest change of all. Yani kwa hii naipongeza sana serikali kwa finally tume make the big step.
Okay.
Umeona, yeah.
Yeah, na masuala ya ukatili hapo kidogo unayaangaliaje kwa miaka 60 ya uhuru, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake?
Una neno?
Nafikiri huko bado sana. Bado sana. Kitu ambacho kinatia moyo, at least labda tunaweza tukasema tunaona mwanga somewhere. Kinachotia moyo ni kwamba sasa hivi labda tena labda awamu zilizopita mpaka sasa hivi tuna platform ambazo zinazungumzia ukatili, tuna campaign, serikali inaweka steps au inaanza kidogo kuzungumzia na kukaza kidogo kwenye upande huo. Nafikiri at least tunakuwa tuna moyo, lakini bado sana.
Lakini bado.
Hivi vitu vingi vinatokea Dar es Salaam. Kampeni nyingi tunasikia Dar es Salaam, wanavyoenda mikoani inakuwa tu by the way, ni kama pass by. Hatujaona zile strong campaign, strong programs, hatujaona strong punishment kwa watu ambao wanafanya ukatili kwa wanawake, kwa watu ambao wana abuse wanawake, kwa watu ambao wanatumia wanawake. Nilisikia juzi waziri, nilifurahi sana kusikia waziri mkuu aliposema kwa walimu wanao abuse wanawake ili labda wawezeshe shuleni, wawapasishe. That's abuse, abuse of power. Umeona mashuleni, vyuoni, ya issue ya ngono, na pia kwenye hii kawaida tu mtu anaenda kuomba kazi, anategemea watu wa ngono ili apate kazi.
Rushwa ya ngono.
Kwa hiyo punishment na hizi changes zote, kwa sababu sisi tukisema ukatili wanafikiri tu ni kumpiga mwanamke. Ukatili mbaya na mkubwa zaidi kwa mwanamke ni wa kumkatili mwanamke kiuchumi na kielimu. Kwa sababu mimi leo nikikupiga wewe kama uchumi wako uko okay, utakaa hapo unafanya nini? Hauwezi. You make a change, utaweza tunaishtaki, kesi itaendelea. Umeona, nikikukatili wewe wakati una elimu yako umeendelea, hivyo vitu havitatokea. Lakini vikubwa ni hivi viwili, vya kielimu na kiuchumi. Huu ni ukatili mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka tufike ambako tulikofika leo, kwa mfano hilo swala unalosema la kufanikiwa kuwa na rais mwanamke, wanawake wengi kuwa kwenye uongozi, tunahitaji sana kampeni nyingi na serikali ipush sana. Sio serikali, public sector na private sector. Yani vyote vishirikiane. Yani watu binafsi na serikali na makampuni binafsi pia. Lakini at least there's a hope. Lakini bado sana. Bado. Yeah.
Bado sana.
Yeah.
Haya. Jamani, hizo ndio salamu zetu kutoka kwetu kuja kwenu. Salamu za miaka 60 ya uhuru ndio hizo kutoka kwa shemeji yenu au?
Yeah. Aaron. Kama bado hataki kuniita shemeji, waite Aaron tu.
Wakuite Aaron. Basi nafikiri tuite Aaron kwa kweli.
Aaron.
Naona shemeji
Kama inawakwaza bado.
inawakwaza sana yeye.
Kukikucha shemeji itakuwa rahisi.
Eh?
Kukisha kucha itakuwa. Wewe endelea kuita shemeji, mimi nitawaambia niite Aaron.
Eh?
Wengine si washikaji, tutakutana mtaani.
Haya, sawa.
Yeah.
Video nyingine ambayo tutaiweka ni ile ulienda kumtembelea Pauline. Ehe. Do you have anything?
Ile kusema ukweli, yani kuongea sijui niseme nini, kwa sababu ilikuwa very emotional, ilikuwa ina hisia sana. Pauline Zongo, yani Pauline Zongo is like a babysitter, alikuwa baby sister, yani Pauline Zongo kama mdogo wangu wa kike. Nilimpokea mwenyewe, tukamlea, tukamkuza yani kisanii. Kwa hiyo kuna hisia sana kwenye ile video. Yani cha kusema ni kwamba watu labda waangalie ndo wataelewa. To me ilikuwa more than a visit, more than a journey kwenda kumuona baada ya so many years. Lakini I hope wanaoangalia wata understand the message behind the video, kwamba kitu gani wanaweza kujifunza. Hakuna clip yoyote au hakuna siku yoyote nitasimama mbele ya kamera kuzungumza kitu ambacho mtu hawezi kujifunza. Mtu yoyote anayeangalia akinisikiza vizuri ata learn something. Kwa hiyo kwenye hii clip, kwenye hii video tutaitoa baadaye, visit, there is so much to learn, sio kwetu sisi, but the whole journey na the whole clip.
Visit kwa ya Pauline.
Wakisikiliza vizuri wata understand kwa nini nasema kuna vitu vikubwa sana vya kujifunza kwa watu wao wenyewe na us as a society.
Bye, baby, asante. Thank you.
Haya.
Yeah, please, my kiss.
Wanaweza kusema kiss pia.
Guys, thank you so much. Mwah. Tunawapenda sana.